Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliwaahidi wananchi wa mji wa Nyamwaga kuwa ataanzisha mchakato wa kuwalipa wazee pensheni zao kwa wakati. Je, mpango huo muhimu utatekelezwa lini? Ni swali hili ambalo limetoka kwake Mheshimiwa John Wegesa Heche, yeye ni mbunge wa Tarime vijijini na amelielekeza katika ofisi ya Waziri Mkuu. Swali hilo linajibiwa na naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Kwa niaba ya Waziri Mkuu, napenda kujibu swali namba 77 la Mheshimiwa John Wegesa Heche, mbunge wa Tarime vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais ana dhamira ya dhati ya kuhakikisha wazee wote nchini wanapata pensheni ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na ahadi ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa kwenye mikutano ya kampeni, serikali imejipanga kutekeleza mambo yafuatayo. Kwanza, kuainisha idadi ya wazee nchini watakaohusishwa katika mpango wa pensheni kwa wazee nchi nzima. Pili, kuainisha viwango vya pensheni, na tatu, kuandaa utaratibu utakaotumika kulipa pensheni pamoja na taratibu za kiutawala na kupokea maoni ya wadau kuhusu mpango wa pensheni kwa wazee. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha wa 2015-2016 serikali ilitenga kiasi cha shilingi milioni 130 kwa ajili ya maandalizi ya mpango huu.
Mheshimiwa mwenye swali, Mheshimiwa Heche,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
maswali mawili ya nyongeza.
wakulima, wafugaji, mafundi na kila mmoja katika taifa hili ambaye anafikia umri wa miaka 60 amelitumikia taifa hili kwa njia mbalimbali. Wakulima ndio waliolima chakula ambacho kinaliwa na watumishi wa serikali, kwa maana ya kwamba utumishi wao unakuwa pensionable baadaye. Wafugaji ndio waliofuga mifugo ambayo tunatumia maziwa, nyama na kila kitu. Wajenzi ndio waliojenga nyumba ambazo watumishi wa serikali wanaishi. Lakini mwenyekiti, taifa hili limekuwa likilipa watumishi wa serikali tu pension, lakini watu wengine waliolitumikia taifa hili kwa njia moja au nyingine hawalipwi pension, na mpaka sasa serikali imekuwa ni mchakato na nyimbo mbalimbali. Je, serikali inataka kutuambia kwamba hawa watu hawakuwa muhimu katika utumishi wao kwa taifa hili, ndio maana mpaka sasa hawajaanza kulipwa pension? Swali la pili, wimbo wa mipango, michakato, maandalizi imekuwa ni wimbo wa kawaida katika nchi hii. Nataka waziri atuambie ni lini sasa serikali itaanza kulipa wazee hawa ili waache kuteseka. Wengine mnaona wanauawa kule vijijini Usukumani huko kwamba ni wachawi kwa sababu tu hawana pesa za matumizi na wana.
Hai. Swali imetosha. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri Mkuu napenda kujibu swali la maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa John Wegesa Heche, mbunge wa Tarime vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa wananchi wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inathamini mchango wa kila mmoja. Serikali inafahamu na inathamini mchango wa wazee wetu waliotoa katika ujenzi wa taifa hili katika nyanja tofauti za kiuchumi, kiutamaduni, kijamii na kisiasa. Ni dhamira ya serikali kutekeleza mpango huu kwa wazee wote ambao wametumikia taifa hili. Nimuondoe tu hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais na ilani ya uchaguzi wa CCM inavyosema, mpango huu utatekelezwa kwa ajili ya wale wote ambao walitoa mchango wao kwa taifa hili bila ubaguzi wowote. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali lake la pili amezungumza ya kwamba imekuwa ikisemwa kila mara mipango, michakato na ni lini serikali itatekeleza mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la mpango wa pensheni kwa wazee ni swala ambalo lilikuwa linahitaji maandalizi ya kutosha na ziko taratibu ambazo zilikuwa zimeshatekelezwa na imebaki hatua chache za kuweza kwenda kutekeleza mpango huu. Kwa hiyo nimuondoe hofu tu Mheshimiwa mbunge ya kwamba katika mchakato huu Ziko prerequisites ambazo lazima kwanza zitekelezwe na zifanyiwe kazi. Hauwezi tukwenda moja kwa moja mpaka upitie katika utaratibu wa namna gani kuona kwamba mpango huu utatekelezeka. Nimtoe hofu ya kwamba ni dhamira ya serikali, lakini vile vile ni ahadi ya Mheshimiwa Rais na hii itatekelezeka. Nikuondoe hofu Mheshimiwa Mbunge.
Sana Mheshimiwa Naibu Mavunde, nakushukuru. Mheshimiwa Nyongo Stanislaus, mbunge wa Maswa Mashariki.
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Swali langu la nyongeza kwa Mheshimiwa Waziri, kuna wastaafu wengine wanapewa pesa zao baada ya kupewa pension, wanapewa kila baada ya miezi mitatu, na ukitizama kuna walimu wengine wastaafu na wafanyakazi wengine kila baada ya miezi mitatu wanapewa kiasi cha shilingi 150,000. Mheshimiwa Waziri, tunaomba kauli yako. Je, pesa hizi mna mpango wowote wa kuongezea? Na je, unaonaje kama ikawa kila mwezi mkawapatia kila mwezi badala ya kuwapatia miezi mitatu?
Mheshimiwa, swali moja. Mheshimiwa, swali moja tu.
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa swali lake la nyongeza. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kumjibu Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhana ya pensheni inatawaliwa na mifumo ya utekelezaji wa dhana ya hifadhi ya jamii kwa kuzingatia sheria mbalimbali za kimataifa, sheria za nchi, lakini na taratibu pia ambazo tumejiwekea ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo katika kila hatua ya ulipaji wa pensheni, mifumo ya uchangiaji na mifumo yote ya hifadhi ya jamii, ni lazima kuwe na ushirikishwaji wa kutosha wa kuona nani afanye nini na nani awajibike katika jambo gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha kwamba pensheni zinakuwa zikiongezeka ama mafao ya aina yoyote yanaongezeka kupitia swala zima la hifadhi ya jamii, serikali itaendelea kushirikiana na wadau na itaendelea kutoa taarifa ni namna gani inaboresha ama kuongeza mafao kwa namna moja ama nyingine, ili kuhakikisha kwamba dhana ya hifadhi ya jamii inatekelezwa ipasavyo katika nchi yetu ya Tanzania.